Karibu Sheikh.
Naomba niulizie huku.
Sawa, karibu.
Tumeelekezwa mahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alianza kuwapenda maswahaba na maswahaba wakampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zama tulizonazo tunataka nasaha ya shehe kwa mashehe zetu. Inatokezea muumini au mwanafunzi akampenda shehe sana, lakini mashehe hawaoneshi mahaba kwa wanafunzi au waumini. Tunaomba nasaha kwa mashehe, wafanyaje ili kwa sababu wanawavunja moyo nani waumini na wanafunzi.
Nasema mashehe?
Anasema tumeona masahaba walikuwa wakimpenda Mtume na Mtume alikuwa akiwapenda masahaba, lakini sasa hivi waumini wanawapenda mashehe, lakini mashehe hawaonyeshi yale mahaba kwa wale waumini wanaowapenda. Anataka nasaha katika hili.
Naam. Mimi ni mtoto mdogo, kwanza kutoa nasaha siwezi, sababu mimi mwenyewe natarajia nasaha, lakini ndugu yangu, ona hilo tatizo unalozungumza ni tatizo kubwa sana. Sijui umependelea nini kusema mashehe hawawapendi waumini, lakini tunaweza kusema mashehe kutojiweka pamoja na waumini imechangia sana waumini wasifahamu dini. Mfano, wajua mtume akizunguka akikaa na watu vibarazani. Wajua mtume alikuwa hachagui sijui huu ni ati hawa ni baraza la wahuni, hawa sijui ni watu gani, hawa ni watu gani. Mtume alikuwa amesuhubiana na kila mtu. Imefika hadi mtume alikuwa anaweza kukaa mpaka na mtu ambaye si Muislamu. Nitakupa mfano tu. Mapenzi, yani kupenda Mtume wakati wa Sulhul Hudaybiyah walipokuja ile wafdi kuja huku, mmoja wako ni Suhaili, na Suhaili si Muislamu. Masahaba wakati wanapita pita kwenye zile njia wamuona Suhaili amekaa karibu na Mtume. Kama mfano hivi nimekaa mimi, kisha yeye amekaa anacheza na ndevu za. Unajua huyo mkafiri ametumwa hata kuja kuweka mkataba huku. Nyinyi maadui pamba na moto. Kisha amekaa anacheza na ndevu za na. Sasa ile inamaanisha nini? Ile inaonyesha yani yule mtume alivyokuwa anakaribisha watu karibu katika kuwavuta katika ule Uislamu. Sasa tatizo la siku hizi lililoko mashehe ni kwa mtu mujarrad wa kuitwa shekhe, yeye hawezi kwenda kukaa hata kwenye kijiwe cha kahawa kusema nikae na wenzangu, ninywe kahawa pale, tupige story, niwaoneshe mapenzi, ili na mimi nikwambia jamani, kuna dua pale kesho ili waje, kuna swala ili wafanye nini? Waje. We shekhe unamuona yuingia kiblani kama rais vile, yuatolewa kwa nje, hujawahi kumuona mtaani maisha yako. Na ili hakikatan wazi ni makosa makubwa katika dawa, na ndio maana vijana hawataki hata kusikiza makauli za mashekhe. Lakini leo shekhe atajitolea, shekhe wewe mmoja ambaye kwamba siku hizi inaonekana kama ni kukosa ushehe, maana ushehe imekuwa si dawa na elimu, ushehe imekuwa ni mapambo, yani kama movie, kujiektisha tu. Leo shekhe ataonekana yuko kwenye kiwanja cha mpira kule na vijana wa mtaani, ameenda pale saa 10 amekunja mikono yake, wewe ingia, patia huyo. Mohamed umefanya nini umekosa? Sasa jamaa, shekhe gani sasa huyo? Ati shekhe huyu kweli naweza muita ntiledua nyumbani? Kosa lake nini? Ameenda kujifanya. Lakini utakafahamu ule shekhe kila siku akienda pale uwanjani ndio siku moja za kusimama na wale vijana. Unajua nyinyi mwamaliza mpira kuchelewa sana. Adhana imeadhiniwa, Mwenyezi Mungu yuatuita kwa dakika 10 tu, tumepiga dakika 90, Basi malizeni angalau bado dakika 20 mpira muoge ili mfanye nini? Jamaa atasema yule shekhe wetu ule, unajua unatusupport sana ule. Amesema tumalize swala. Wale vijana watakuwa ni sababu ya kuongoka kuja msikitini. Lakini tatizo la siku hizi imekuwa mtu kama ni shekhe, yeye hawezi kukaa maskani na mtu yoyote, hawezi kufuatana na mtu. Siku hizi ukiwa shekhe ukifuatana na mtu amepiga suruali zake utasikia kali mashariki na magharibi, ule majinzi kwa nini jinsi ndio dini, ndio nini? Kwa hivyo ndugu zangu, hilo kama wewe ni tatizo umelileta yani, na kweli ni tatizo lipo hilo. Mashehe hawana yani, mimi nikwambie, mimi kisipoteze time, lakini nikwambie mimi kama itakuwa si wanafunzi, maana mimi si shekhe, kama itakuwa utaniambia kumbe wewe si mwanafunzi muhuni pia sawa, lakini mimi nasomesha Mambrui. Mimi saa 10 hunikosi uwanjani. Hunikosi uwanjani saa 10. Tena na viatu vangu, njumu zangu zishafunga vizuri, niko katikati pale napiga mpira. Na si wajua mpira ulivyo, kidogo shasukumana na mtu nini, niko pale Tu nini hapo hapo nikimaliza mpira niende nikaoge hapo hapo msikitini. Niingie wale wanafunzi niliocheza nao waingia msikitini. Kukifunguliwa ligi kwenye kile kijiji chetu, mtu wa kwanza wanaona mimi niko mbele mbele. Kwa hivyo kama hapa waniona sijui niko kwenye hadhara maulidi ati sijui nini nini, mimi nacheza mpira. Na mimi ukiniwekea PlayStation sijui game nicheze na wewe, mimi pia nakuweza, nitacheza na wewe kabisa. Hawa marafiki zangu wajua hawa. Mimi mwingine nakuja Tanzania hapa, nikikwambia nimekuja kwa shughuli gani hata utoamini. Hata sijui, hata naogopa kutaja. Kuna hafidhi wako hapa. Mimi siku nyingine naja Tanzania, naja mimi napenda kifanya hivi, nafikiri ushazoea, sio? Naja utanikuta mkali kweli, ameniuza hapa, ile jabu ilikuwa ikwepe nini, umeona sio? Lakini mimi najua kwa mazoea yale ndio waweza kushika mtu mkono kama bana, tusome, tufanye ibada, shika tasbihi, Ijumaa nenda mapema. Lakini utakapokujitia vile wewe ni shekhe, hutaki kuongea na mtu yoyote, unawakosesha watu mahaba. Hata ukija kusema kitu watu hawakusikii. Mtu anaweza kusema tu au ni shekhe yeye tu bwana nini, unifahamu sio? Ndugu yangu ameuliza, kwa ni kisa nimekisahau lakini nimekiangalia. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Nimekuja riwaya nyingi, riwaya ni sahihi katika Sahih al-Bukhari iko pia na katika vitabu vingine, ni kwa kulikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume mimi nina njaa. Akamwambia Mtume mimi nina njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza nyumbani kwake, jamaa kuna kitu chochote cha kuliwa? Akaambiwa hakuna, maji tu yaliyopo. Fikiria Mtume huyo, kwake kuna maji peke yake, hakuna chochote. Akauliza nyumba nyingine yake. Mtume alikuwa na nyumba nyingi, tofahamu. Na shekhe pia ukiwa na nyumba nyingi si vibaya. Na watu wale wa tauhidi, yeye ni mmoja tu, unaogopa. Kwa hivyo utajua wewe mazingira yako. Kama huogopi ongeza, kama waogopa usitafute matatizo. Hiyo kila mmoja na madhehebu yake, na wala usije mtu akakutia maneno ukaenda ukaongeza kinai wewe na nafsi yako, kwa sababu ule aliyokuambia siku ukiwa barabarani unahesabu hesabu vidole peke yako hivi ndo hakuulizi kitu, ndo atakupita. Mtume akauliza nyumba nyingine alhasi, je, kuna almi shay? Akaambiwa hakuna chochote. Mtume akauliza mmoja katika maswahaba wake, wengine wanasema ni Abu Talha, wengine akauliza je, kuna kitu chochote? Yaani kifupi akaenda msikitini akauliza, jamani kuna huyu amekuja ana njaa, je, kuna mtu yoyote anaweza kwenda kumpatia chakula? Akajitokeza yule sahaba akamwambia mimi ninayo. Akaenda nyumbani akamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema kile chakula alikuwa hakifanyi nini? Hakitoshi. Kile chakula pale alikuwa hakifanyi nini? Hakitoshi. Yule mwanamke alipomwambia yule mume wake, lakini hakitoshi kupita mikoto sote, sisi tuko mimi na wewe na huyu jamaa, kisha chakula kenyewe ni hichi. Akamwambia mimi basi tukiweka chakula wewe kile kitaa kile kipige teke kizime. Sawa, kisha pale tukipiga bismillah tufanye tu tunapishana mikono sisi tusiguse kitu, tumwachie yeye peke yake yale. Hebu kuna imani gani hiyo? Sasa mtume kumbe anasoma tu leo. Wajua waweza ukaficha watu wengine, lakini mtume huwezi kumficha. Mtume anajua anaona na huku. Labda wengine wanaweza kusema salala shehe saa. Maana hizo zimezoeleka kwenye movie. Mtume anaona na huku. Anaona pia na huku. Hadithi sahihi wote wamekubali, sisi na wengineo wote, yani sisi sio sisi, mimi mwanafunzi, yani wanazoona upande wetu, wanazoona upande huko wote. Mtume aliwaambia masahaba, wallahi inni la akhfa alayya ruku'ukum wala khushu'ukum, au kama qala, amwambia nyinyi mkiswali huku sifichike tena kitu kimoja, rukuu zenu naziona, khushu, hebu sio rukuu peke yake, hata khushu yenu, yani maana mtume anakuona paka ndani unavyofikiria. Kisha mtume hadithi akasema nini? Wa inni la arakum min wara'i dhahr, mimi naona kwa nyuma. Yani mtume pale akisalisha stau, yeye anaona kwa nyuma. Sio kama imamu wetu hapa na sisi, akipiga stau hakiendelei kitu chochote za kuibiwa mpaka akachoka, safa feni kila kitu. Mtume akiona. Sasa mtume alikuwa ashuhudia ile ujanja wao katika kumkaribisha ule mtu. Yani sisi chakula hakitoshi, lakini huu hao wageni wawili wakiingia nini? Wewe piga hii taa teke izime, kisha tupishane mikono, huu ale peke yake. Yule jamaa akala mpaka akashiba.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ajiba Allahu min istidhafatikuma. So Mwenyezi Mungu amefurahi, sio ajiba amestaajabu. Wengine watafsiri amestaajabu. Ajiba Allah, amefurahi Mwenyezi Mungu. Hiyo lugha za Kiarabu, Mwenyezi Mungu amefurahi na mlivyomwandaa huyu mtu. Ndio katika riwaya ya Bukhari wasema ndio ikateremka, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatanguliza mtu mwingine kuliko nafsi zao, hata kama wao wana haja kali. Khasasa ni haja kali ya kitu, yani wao wana njaa kali, lakini wanatanguliza watu wengine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Hivi ndio. Naam.
Allah, hilo lilikuwa.